Haleluya! Karibu sana kwenye mfungo wetu. Leo ni siku ya nne, sijui unanisikiliza kutoka wapi, lakini nataka nikwambie kwamba hautabaki kama ulivyoingia. Kama ni mgeni unaweza ukasubscribe kama unanisikiliza kupitia YouTube. Leo nataka tujifunze vyanzo vya unajisi wa nafsi. Kumbuka tunaendelea na somo letu la ukombozi wa nafsi, lakini tunataka tuelewe kiundani zaidi kuhusu nafsi, ili hata pale ambapo utaingia kwenye maombi, tutaanza maombi, uelewe tunachoombea ni nini. Okay? So maana yake nini? Nafsi yako adui anaweza kuinajis au wewe mwenyewe unaweza kuinajis. Na leo tutaangalia sehemu nne, lakini tutaingia deep zaidi. Kwa hiyo naomba unisikilize vizuri, naamini utabarikiwa sana. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikakunajisi nafsi yako, namba moja, ni maneno yako mwenyewe. Na hapa tuwe makini. Unajua maneno yako mwenyewe yanaweza kuumba kitu fulani ndani yako mwenyewe. Kuna maneno ukijitamkia, yale maneno yanaenda kuumba kitu. Remember Yesu anasema maneno niwaambiayo ni roho. So neno la Mungu liliumba dunia, lilikuumba wewe, na wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Pia maneno yako, kama ambavyo Mungu neno lake linaweza kuumba, maneno yako yanaweza yakaumba kitu kizuri au kibaya. Ndio maana lazima ujifunze kujitamkia mazuri kila siku. Ukiamka asubuhi sema nimebarikiwa, mimi ni tajiri, si masikini. Usiangalie nje. Imani sio kile unachokiona, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Huwezi kuwa mwenye haki kama hauna imani. Maneno yako yanaweza kunajisi nafsi yako kivipi? Kuna watu najua walijitamkia mambo huko, wameshasahau pengine. Kwa mfano, kuna dada mmoja alijitamkia akiwa mdogo, msichana, alikuwa na wadogo zake wawili mapacha, wakawa wamejisaidia. Baada ya kuwa wamejisaidia, mama yake akamwambia naomba wasafishe. Alivyoangalia akasema, yani kama ndo kazi hii ya kuwasafisha hivi, mi sitazaa mtoto. I'm telling you, hakuzaa mpaka miaka 40 na kitu huko. Na ni baada ya kufunguliwa na Bwana Yesu. Tena kwa sababu unaweza ukawa umefungwa na kama haujakaa kwenye uwepo wa Mungu, hauyataki maarifa, ukabaki hivyo hivyo na ukaona ni kawaida. Ukawa unasema Bwana atanisaidia, Bwana atanisaidia, na Bwana anakusubiria. Kwa sababu kitendo cha kukaa bila kufanya chochote ni kutokuamini. Kumbuka, imani bila matendo imekufa, na kutokuamini, my friend, ni kizuizi. Soma kitabu cha Yuda. Moja ya sababu ya kwa nini Waisraeli walikufa jangwani ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. So kutokuamini kinaweza kupelekea kifo, na kutokuamini ni kukaa bila kufanya kitu. Yoyote anayekaa anasema Bwana atanisaidia, Bwana atanisaidia, Bwana ananiona. Do something my friend, do something. Mungu anataka utayari wako, na utayari wako ni matendo. Lazima ufanye kitu. Haleluya. So kuwa makini unajitamkia nini. Unaweza ukanajisi nafsi yako wewe mwenyewe. Kwa mfano kwenye Biblia tutakutana na mke wake na Yakobo mmoja hapa. Ukisoma Mwanzo 30:1 hadi 2. Mwanzo 30, Mwanzo 30:1 hadi 2. Naomba uandike, itakubariki sana. Yes. Na kuna kitu kikisikia hata kama hakihusiani na mada husika, ukaona kina faida, kiandike, kitakusaidia. Unakiandika afu nakizungushia, okay? Mwanzo 30:1 hadi 2. Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alipomwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Alichokuwa anamaanisha nini? Unajua kwenye ulimwengu wa roho kwamba nikishapata watoto hata nikifa hamna shida. Yaani ni hivi, watoto walikuwa muhimu sana kwenye maisha yake kuliko uhai wake. Alichokuwa anafanya, alikuwa na najisi nafsi yake bila yeye kujua. Alikuwa anajinajisi yeye mwenyewe bila kujua. Ndio maana sasa kwenye Mwanzo 35:18 maandiko yanasema nini? Ikiwa hapo katika kutoa roho yake Maana alikufa akamuita jina lake Benoni, lakini baba yake alimuita Benjamin. Akafa Raheli akazikwa katika njia ya Efrati, ndiyo Bethlehemu. You see? So alitamka akafikiri yale maneno hayana chochote, kama ambavyo baadhi ya watu wanasema, lakini kilichomtokea ni hicho hicho alichokisema ndio kilimtokea. Kuna watu kazi yao wanataka huruma kwa watu, na kwa sababu wanataka huruma kwa watu utasikia, mimi ni maskini tu, nishazoea. Umekaa zako kwenye mahali unaweka status, unataka kuhurumiwa na watu, unaweka tu machozi, unajitamkia na maneno mabaya. Do you think kuna mwanadamu atakusaidia? Watakuja wenye sababu zao. Yaani kuna watu watakuja kukusaidia, lakini kuna kitu wanakitaka kwako. Kwa nini usinyenyekee mbele za Mungu? Roho Mtakatifu ni mfariji wako. Unaanza kutuwekea kwenye status. What are you looking for? Usifikiri hiyo ni sawa na pombe. Umenielewa? Yaani mtu mwenye stress alivyoona stress zimezidi, anasema ngoja nikanywe pombe. I'm telling you, pombe ikiisha stress inajiongeza, inaongezeka, inaongezeka. Usianze kusolve matatizo yako ya kihisia kwa kutaka watu fulani wakusaidie. Matatizo ya kihisia huwa hayasoviki hivyo, hasa yaliyo rohoni, kwa sababu hilo ni tatizo la nafsi. Kuna mwingine anasema mimi nishazoea kuwa maskini. Mimi biashara yangu hapa hapa tu yani inanitosha. Na ndio maana huu ni mwaka wa 12 rafiki yangu, hamna mahali unaenda. Ulishajilaani mwenyewe ukajinajisi. Ulivyojinajisi nafsi yako, ndio maana hakuna mahali unaenda. Wala nafsi yako haijafungwa, wala haiko mahali popote. No, umeinajisi tu, so haizai. Kumbuka ndani ya nafsi nilikwambia kuna nyota. Nyota inaweza kunajisika, yani nyota unaweza ukaidhoofisha, ule mng'ao ukawa haupo. Watu wengi ule mng'ao haupo, na therefore haina matokeo kwenye maisha yao. Nafsi yao haizai chochote kwa sababu ya maneno wanayoyasema kila siku. Ili somo ukilisikiliza vizuri, I believe litakusaidia. Ukiwa mtu wa kutaka huruma kwa watu, automatic utajikuta unajitamkia maneno mabaya. Kwa sababu ili watu wakuhurumie si lazima ujishushe. So utakuwa ni mtu wa kujishusha shusha kila muda, maneno yako ni hayo. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nafsini mwako unajiona nani? Maneno yapi unajitamkia nafsini mwako? Sijui kama unanielewa. So kama unajitamkia wewe ni mtu ambaye it will happen. Ninawaambia kabisa ukweli. Ndio maana lazima ujifunze kukiri ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Watu wengi ambao wanataka kuhurumiwa na watu huwa wanatamka maneno yaliyo kinyume na Mungu. Unajua kiukweli Mungu mimi ameniacha kabisa. Lakini maandiko yanasema sitakupungukia wala sitakuacha. Yohana moja ta, Yoshua 1:5 na zingine nyingi zinasema hivyo hivyo, sitakupungukia na sitakuacha. Hata kwenye Kumbukumbu la Torati. Haya, Agano Jipya, sitakuacha, sitawaacha hata mwisho wa dahari, si ndio? Lakini wewe unasema nini? Ili uhurumiwe na watu. Kwa lazima utafute maneno ambayo ukiyasema watakuhurumia kwa sababu ni wanadamu. Sasa Mungu anaga hizo huruma. Ndio maana ngoja nikwambie, kuna watu walilia kwenye maombi, machozi. Au nioni, walilia mpaka jasho. Hawakuwa na hoja za maana. Na Mungu hakuwajibu. Hey, Mungu hajibu mihemko wala misisimko. Hii ni taarifa mbaya kwako lakini itakusaidia. Ngoja niwaambie, mimi huku ambako Mungu amenipa neema kuwafundisha watu, kuna watu wengi sana wanashuhudia. Wengi sana wanashuhudia the way walivyokuwa na sasa. Why? Kwa sababu walisikiliza kitu kama hiki. Kama huwezi ukasikiliza kitu kama hiki, umegoma kubadilika. Unasikia mtumishi anasema hivyo, mtumishi mkali, mtumishi anatutukana. Wewe umegoma kubadilika, una kiburi. Na hamna mwenye kiburi anayebadilika, hayupo. Huwa hawabadiliki kwa sababu utasimama na misimamo ya kwako ambayo unaona ni ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unajiona nani? Maneno, tutajuaje unajiona nani? Maneno yako. Mimi huwezi ukanikuta nasema naumwa sana. Yaani naumwa sana. Kwa sababu kuna muda ili mtu akuhurumie unapiga simu. Halo, ndugu yangu, yaani naumwa hatari. Unakili lile tatizo my friend. Pole sana. Ulimwengu wa roho hujaufahamu unafanya vipi. Maneno yako my friend. Na shetani yuko very sharp. Moja ya kitu ambacho shetani wanafanya ni kukukosesha mahali utamke kitu Ili apate mlango, kwa sababu kuna vitu hatapata nafasi kwako mpaka umesema kwamba mimi kwanza sitakuja kuzaa. Kuna watu, ngoja nikwambie, vifungo vyao ni nini? Nafsi zao zimefungwa kwa sababu walitamkiana tu na msichana fulani, sitakuacha milele. Kwenye sitakuacha milele hapo adui akashikilia mpaka leo ameolewa, huwa anamuota huyo jamaa kwenye ndoto. Adui anatumiaga ule mlango kupanda majini mahaba. Kama hajajua kile kiapo kinatakiwa kuvunjwa, hey, nafsi yake itaendelea kumilikiwa na hayo majini mahaba. Kumbuka kinachonajisiwa kwenye ulimwengu ni hicho, ni nafsi. Hey. Unachokiona kwenye ndoto ni nafsi yako. Unajua kwenye maneno hapa ni mada ndefu sana, tena ni semina. Okay? Lakini ngoja tuishie hapa. Namba 2, kuna kitu kinaitwa chanzo cha unajisi wa nafsi yako ni demonic encounter. Yaani demonic encounter ni kutano la kiroho ambalo sasa sio la kiungu. Umenielewa eh? Ni kutano la kiroho. By the way, lazima ujue kila kutano lolote la kiroho kuna kitu kinaingia au kinatoka. Umenielewa eh? Yes. Yaani kwa mfano kwenye ndoto yako ukaota, si ndio eh? Umewekewa mkono na nabii wa uongo. Hata kama hautaona kitu kimeondoka, kuna kitu kimeondoka because hiyo ni kutano, yani ni encounter ambayo ni demonic. Yaani ninachomaanisha nini? Kutano jingine linaweza likawa ni kutano na roho za giza kupitia chakula kwenye ndoto. Ukala chakula, kile chakula ni kitu cha kiroho. Kile chakula always kitanajisi nafsi yako, kwa sababu kile ambacho kimekula kile chakula ni nafsi. Lazima ujue, nimekwambia unachokiona kwenye ndoto yako ni nafsi. Do you understand? Eh? Nafsi ndio ukilala wewe inaanza kupiga misele. Ndio maana lazima ujue kuisemesha. Kwa mfano, kabla hujalala, ambia roho yako, ewe roho yangu mwabudu Bwana wa majeshi, nafsi yangu e Bwana uifundishe neno lako. Sasa wewe umelala, mwili umeacha hapo kitandani, nafsi iko Mabwepande huko na wachawi, inalishwa msosi, tayari inanajisika. So lazima ujue namna ya kuomba. Sema haleluya. So kuna ndoto zile ambazo ni za unakutana na nguvu za giza, mara unaota ndoto my friend, mara umekumbatiana na nyoka, tayari that encounter, lile kutano tu, kuna kitu lazima kiwe affected kwenye maisha yako. Umenielewa eh? Yes. Lazima kuwe na kitu kinaondoka. Ngoja nikwambie, whenever unakutana na roho yoyote katika ulimwengu wa roho, lazima kuwe na mabadiliko kwenye nafsi yako. Lazima ujue hicho. Kwenye upande wa giza lazima inajisike, lakini upande wa Mungu inakuwa imara. Kwa mfano, Musa baada ya kukaa siku 40 ile anashuka, my friend, nafsi yake ilikuwa imeimarika kiasi kwamba ule utukufu wa Mungu ulionekana usoni. Sijui unanielewa mpaka hapo. Isaya katika sura ya 6 mstari wa 5, baada ya kukutana na Mungu, si ndio? Baada ya kukutana na Mungu ndo anagundua kwamba yeye mdomo wake ni mchafu. Pale pale anaingia kwenye toba. That means kuna kitu kiliingia ndani yake na kuna kitu kilitoka. Moja ya kitu kilitoka ni kujihesabia, kujiona kwamba uko safi. Ngoja niwaambie kitu. The more unatembea na Mungu, the more unakuwa kwenye uwepo wa Mungu zaidi, ndivyo unajua madhaifu yako pia. Ndivyo kiburi kinaondoka. Kuna vitu vinatoka kwako. Remember nilikwambia nafsi utafsiri utu au tabia ya mtu. Kuna aina ya tabia zitaondoka ukishakutana na Mungu. Umenielewa? Yes. Lakini upande wa giza kinachotokea ni nini? Ni unajisi. Sema haleluya. Namba tatu. Namba tatu, moja ya kitu ambacho kinaweza kikanajisi ni chakula cha kiroho. Sasa nikisema chakula cha kiroho ni kile ambacho nafsi inapokea. Okay? Umenielewa eh? Kwa mfano, mafundisho ni chakula cha kiroho. Nilikwambia nafsi na roho vimeungana, si ndio? So mafundisho unayosikiliza yanaweza yakanajisi nafsi yako au yakaimarisha nafsi yako. Ndio maana sio kila mtu wa kumsikiliza. Lakini pia sio mafundisho tu. Neno lipi unasikiliza? Kuna neno la Kristo alafu kuna neno la shetani. Moja ya njia ya kusikiliza neno la shetani ni kupitia nyimbo za duniani. Nyimbo inasifia Mke mwenye makalio makubwa, inataja na ni makubwa kama nini, na wewe uko unasikiliza una enjoy. Hilo ni neno la shetani, kwa sababu lipo kinyume, kwa sababu kwanza linasifia kitu ambacho ni dhambi, linasifia uzinzi kwamba kwamba huyu ni labda linasifia kwamba limetoka kulala na huyu, jioni litalala na huyu. Mfano kuna nyimbo nilikuwa nasikiliza na nini, Prayer Boy, Prayer Boy, sijui Prayer Boy, Prayer Boy, yes. Kuna nyimbo moja ya Prayer Boy inasifia huyu jamaa kwamba usinipende, ukinipenda nitakuumiza kwa sababu mimi ninachepuka sana na hiki na hiki na hiki. Sio dala, hilo sio somo my friend. Kuna mtu anavyosikiliza ile ndo anajiweka yeye ndo Prayer Boy sasa, na anavimba, anaona yes, ndo michezo yangu hii. Maana yake anasikiliza neno la shetani. The more unasikiliza lile neno linaenda moyoni, ndivyo unavyokuwa. Yaani ni hivi, mwanadamu ni tafsiri ya aina ya moyo alionao, na tafsiri ya moyo alionao ni aina ya neno lililokaa ndani ya moyo. Ndio maana Daudi anasema hivi, nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisikutende dhambi. Kwenye moyo wako kuna neno gani? Ndio maana ukiona mfano unasumbuliwa na uzinzi, unasumbuliwa, anza kusoma neno la Mungu. Unasumbuliwa na tamaa, hakikisha unatafuna neno la Mungu kweli kweli, sio neno la shetani. Ukisikiliza neno la shetani my friend, ndio unazidi kuharibikiwa zaidi. Ndio maana kuna mtu anakuuliza naachaje hii dhambi? Anajaribu kwa nguvu, naacha. Mfano anajichua, anasema naacha kujichua. Anakaa wiki, akija kurudi anajichua siku nzima. Anafidishia wiki nzima. Kwa sababu hajajua njia ya kusolve hilo tatizo ni neno. Lazima ukae utusikilize watumishi wa Mungu, usome neno la Mungu. Kwa sababu kuna mtu atasoma neno la Mungu hutalielewa my friend. So unahitaji kukaa kwa mtumishi wa Mungu ambaye anatumiwa na Roho Mtakatifu, ili wakati unafundishwa baadhi ya mihuri iliyofungwa ivunjike, baadhi ya nila zikatike, kwa sababu neno huwa linatumwa kuwaponya watu na kuwatoa kwenye maangamizo. Wewe unasikiliza neno gani, mtoto wa Mungu? Una najisi nafsi yako au unaimarisha nafsi yako? Unaangalia Hollywood my friend, picha za uchiuchi. I'm telling you, wewe ni tafsiri ya kile unachokisikia na unachokiona pia. Milango ya fahamu inapokea nini? Hicho ndo kitatafsiri wewe ni nani. Unataka kushinda uzinzi rafiki yangu, wakati bado unaangalia movie za Hollywood za uchi uchi. Hauwezi kushinda uzinzi. Mtu anataka kushinda dhambi lakini bado anasikiliza nyimbo za kina Hawa. Ni ngumu sana my friend, ni ngumu sana. Yaani ni ngumu sana kwa sababu kitendo cha kusikiliza tumepanda neno la shetani. Lile neno ndo linaanza kuamsha hisia zingine. Mungu atusaidie sana. Unafundishwa nini? Lakini pia lazima ujue hivi, sio tu yale unayoyasikia. Sometimes ni ile roho iliyo nyuma ya kile unachokisikia. Yaani ni hivi, anaweza kabisa akawa anaongea mambo mazuri, anakwambia Yesu anaokoa, tupendane, tufanye nini, lakini wewe anaongea ni nabii wa uongo. Roho iliyo nyuma ya hicho kitu ni shetani mwenyewe. Remember, shetani anaweza kujigeuza kuwa malaika wa nuru, akanajisi nafsi yako. Wewe ukawa unasikiliza, kwa mfano manabii wengi wa uongo, ukiwasikiliza unadhani utawajua kwa masikio yako ya nje? Huwezi kujua kama ni nabii wa uongo. Tena wanaongea vitu unavyotaka uvisikie. Wanakutia moyo sehemu ambayo litakuwa wakupe neno la Mungu ambalo litagusa hadi mifupa yako ili utoke kwenye hiyo shida. Eh? Lakini wanachokwambia ni nini? Usijali, Bwana atakusaidia. Huyo hajasikia hiyo sauti kutoka kwa Mungu, amesema tu kwa miemko yake. Na kwa sababu hiyo sasa amekupoza muda huo, na kwenye kukupoza huko we unaenda kuzubaa sasa kusema Bwana, nabii alisema Bwana atanisaidia. Maombi hamna, unaanza kulala tu, umfati Mungu mwambie akusaidie. Mungu atusaidie sana. Chakula cha kiroho, mafundisho, neno, maarifa, hicho ndo chakula cha kiroho. Wewe unafikiri unavyosikiliza mziki ni chakula cha mwili? Yani hicho unalisha mwili na roho. The problem sasa, huo mziki wa Hollywood unapendelewa na mwili, maana yake mwili unazidi kuwa na nguvu, roho ndo unazidi kuifubaisha kabisa, unazidi kunajisi nafsi yako. Hey, Mungu atusaidie. Namba 4 ni jina. Hili jina ni moja ya sababu kubwa sana ya watu wamenajisiwa nafsi zao. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, aitwavyo mtu ndivyo alivyo. Yaani ni hivi, ndio maana maandiko yanasema hivi, Huyu Nabali, kama umesoma kitabu, kama umesoma kuhusu ile story ya Nabali na mke wake Abigaili. Yaani hivi, yani Nabali alikuwa mpumbavu kama jina lake. Maana yake kuna upumbavu alikuwa nao ni kwa sababu ya hilo jina aliloitwa. Kwa sababu Nabali maana yake ilikuwa maana yake mpumbavu. Kuna watu wamepewa majina nafsi zao zikanajisika. Kusudi ambalo Mungu aliweka ndani ni tofauti na ambacho anaishi. Kuna uwezekano Nabali Mungu hajaumba mpumbavu. Umenielewa? Ukirudi kwenye Yeremia 1:5 utagundua Yeremia aliumbwa kuwa nani? Nabii, si ndio? Ingetokea na maana ya Yeremia ilikuwa inaendana pia na wito wake, kwa sababu alizaliwa kwenye familia ya ukuhani. My friend, huyu Nabali pengine alitakiwa awe kuhani, lakini jina alilopewa ni nani? Mpumbavu. Na mnaona upumbavu wake alichofanya kwa vijana wale wa Daudi. Kasome. Mmenielewa? So kuna aina ya tabia, kuna aina ya maisha ambayo utaishi ambayo inatafsiriwa na nafsi ulionayo, yatatokana na jina ulilonalo. Juzi tulikuwa namwombea dada anaitwa Shida. Nikamuuliza, tulikuwa tunaomba tu, Roho wa Mungu akataka niombee majina. Nikamuuliza, wewe jina gani? Akasema mimi jina langu yani ni la Kiruga, ila linamaanisha shida au matatizo. So kuna nafsi yako, kwa sababu nafsi imebeba hatima. Kuna aina ya hatima utaishi kwa sababu ya jina. Kwa mfano, Petro asingeweza kuwa mwamba wa kanisa, asingeweza kuwa kiongozi wa kanisa kama angeendelea kuitwa Simoni, kwa sababu Simoni ilikuwa ni bua, kitu chepesi. Alipaswa awe jiwe, yani mwamba, kitu kigumu. Jina lako ni nani rafiki yangu? Lina maana ipi? Hiyo maana ya hilo jina automatic inaendana na vile utaishi. Nafsi yako unaweza ukainajisi au ukaiimarisha kupitia jina ulilopewa. Sasa hapa kuna mawili. Unaweza ukanajisi, sio maana tu ya jina. Ni yupi ambaye umepewa jina. Kwa mfano anakuambia ili jina la babu yako, afu babu alikuwa mganga. Rafiki yangu, huyo babu atakutokeaga sana kwenye ndoto, anataka uwe mganga. Roho ya uganga itakusumbua. Yaani kama ni shule, mtoto atakuwa mtundu, mkorofi, anapigana muda wote. Sema haleluya. Watoto wa Mungu, nimetaka uelewe hiki kitu ili kikusaidie wewe kupiga hatua kwenda mahali. Ujumbe wangu ni huo, na Roho wa Mungu amenifundisha hiki na nimekileta kwako. Ni wewe kuamua leo, aidha unajisi roho yako au uisafishe. Unaomba vipi? Unaomba maombi ya utakaso wa nafsi. Sasa baadaye nitatuma maombi kwenye madhabahu ya WhatsApp, maombi maalum kwa ajili ya kutakasa nafsi. So tutaanza maombi leo rasmi kwa ajili ya kutakasa nafsi. Mungu akubariki sana. Have a nice day. Mimi naitwa Frank Bwenge.